Okay, ebana mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Leo tumemtembelea mama yetu Mama Hasani, tumemkuta yupo nje. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Salama.
Mama Hasani, tunaona ni asubuhi sana. Upo nje, sisi tuko napita tu. Bahati nzuri tumekuona upo nje, tukasema ngoja tupige story na wewe. Kuliko tena mama yetu mapema sana upo nje. Kuna nini tena?
Kuna mtu ananipangia maisha yangu.
Ah, hayupo.
Sasa kwani nikikaa nje kuna shida gani?
Ah, hamna shida yoyote Mama Hasani. Unaendeleaje lakini?
Anaendelea vizuri.
Mzima wa afya?
Namshukuru Mungu.
Yale mambo yetu bado yapo?
Mambo gani?
Ah, anyway, tuachane nayo. Mama Hasani, toka tupige story na wewe kidogo, ila mazingira hapa nje naona kama sio rafiki sana kwa hii hali ya hewa unayoiona. Tunaweza tukaenda ndani?
Ndani ukafanye nini? Au kuingiza siku ile siku moja basi unataka kuleta mazoea na ndani kwangu?
Ah, tunajua kile chumba ni chumba cha maajabu. Watazamaji wanasema tuwe tunakaa pale pale.
Na kwanza wewe kama sio kujishongondoa, nilikwambia uje leo.
Ah, leo ni siku ya saba na wewe mwenyewe ulisema siku ya saba mambo yatakuwa yameiva, au ndo unamsubiria kijana wetu?
Sikukwambia siku ya saba ndo uje, nilikwambia uje siku ya nane, lakini wewe kwa kierere chako na kujishaua umekuja leo. Sasa leo sitaki kuzungumzia kitu chochote, usinichoshe.
Ah, Mama Hasani, hutaki kuwa mkali kiasi hicho bana. Sisi tumekuja kupiga story na wewe tu, japokuwa ulisema siku ya saba, kwa hiyo sisi tukasema leo leo tuje tumuone kijana wetu Hasani.
Kwanza ninachotaka nikwambie, sikiliza maagizo yangu ninayokuambia. Angalia usije ukapata matatizo makubwa. Yaani kuwa makini sana na hili ninalokuambia. Nikikwambia kwamba uje siku fulani ndio uje ile siku. Lakini hii unavyokuja kabla ile siku ambayo niliyokuambia uje, itakuja kukuletea shida. Mimi ninakwambia kuwa makini sana kwa sababu yani wakubwa wanakasirika.
Lakini Mama Hasani, wanakasirika kwa ujio wetu sisi au wanakasirika kwa wewe hivi vitu unavyovifanya?
Sio kwa vitu ninavyovifanya, kwa sababu mimi nimekwambia uje siku ya nane, lakini umekuja leo. Alafu pili, unajua mimi ninatoa siri nyingi sana. Natoa siri nyingi ambazo zingine hazistahili kutolewa, lakini haya yote kutokana na wewe unavyonihoji. Sasa nikikwambia njoo siku ya nane, ina maana mimi ninakuwa nimeshapangilia mambo yangu ya kuja kukwambia. Sasa leo umekuja siku ya saba leo. Haya, huyo mwanangu bado mpaka sasa hivi bado hajatapikwa. Uone kwamba kwanza kuna mambo ambayo nilikuwa natakiwa nifanye saa hizi, wewe umenikatisha.
Ah, kwa hiyo tumekosea kumbe masharti.
Tena mmekosea sana, inabidi uniombe msamaha.
Lakini Mama Hasani, wewe kutuambia kama hayo ni masharti natakiwa tuyafuate. Wewe ulitupa tu ni maoni kwamba inawezekana siku ya saba mambo yakawa mazuri, siku ya nane ninyi njooni. Lakini leo siku ya saba tukasema hapana, twende siku hiyo hiyo ya saba, maadamu hukusema kama ni masharti inatakiwa tuyafuate.
Ndio hicho kiherehere ninachokuzungumzia kwamba wewe una kiherehere. Kwa sababu ungekuwa huna kiherehere ungesubiri mpaka siku ya nane. Kwani kesho mbali. Sasa leo umekuja kutafuta nini? Maana sasa hivi mimi mwenzio nilikuwa natakiwa nikatengeneze dawa.
Lakini Mama Hasani, kumbuka masharti uliotupatia, haturuhusiwi kupiga picha wala kurekodi video. Sisi tulitamani tushuhudie kwa macho yetu live tuone.
Ndio maana ninachokwambia hivi, wewe subiri siku ya nane utashuhudia unaotaka kushuhudia. Utamkuta mwanangu kama atakuwa ameshatapikwa utamkuta. Lakini sasa leo mimi ninakueleza nini? Au mimi nitakwambia kitu gani? Maana bado tukio halijafanyika.
Kwa hiyo Mama Hasani, unataka kusema kwamba kwenye lile tukio la kumshuhudia kijana kama akiwa anarudishwa, sisi haturuhusiwi kuwapo tena?
Hamwezi mkawepo kwa sababu hata mimi sitakuwepo. Yaani mimi nitamkuta tu ameshatapikwa basi. Hatakiwi mtu yoyote kujua wala kuona.
Lakini chumba si kile kile?
Chumba ni kile kile.
Na ikitokea tukachungulia itakuwaje?
Na nenda kachungulie. Wewe si unapenda kiherehere, nenda kachungulie. Alafu ukipofuka macho mimi simo.
Mimi naamini Mama Hasani alipo hakuna jambo litakaloharibika. Utanitibu tu Mama Hasani, au unasemaje?
Siwezi kutibu mtu ambaye ana kiherehere. Mimi namtibu mtu ambaye amepata tatizo bila yeye kukusudia. Sasa wewe unakusudia, alafu mimi nije nikutibu. Siwezi kukutibu na sifanyi ujinga huo.
Aisee, basi ngoja itabidi tu wapole Mama Hasani. Au unatushauri nini?
Wewe kuwa mpole, mimi nishawahi kuwaficha kitu chochote?
Hapana.
Sasa kwa nini mniamini? Au sasa hivi mnataka kutokuniamini? Mimi sijawahi kuwaficha mambo yangu yoyote, yote naweka hadharani ili wengine nao pia wapate mafunzo kupitia mimi.
Haya, shida ni nini?
Ninachoamini Mama Hasani ni rafiki yetu sana. Mama Hasani ni jirani yetu mzuri sana. Lakini leo umekuwa mkali sana Mama Hasani. Wamekuvuruga sana asubuhi au ni basi tu umeamka ukiwa una mudi yako imegoma?
Na leo siko sawa.
Haupo sawa?
Kwanza na wewe ndio umezidi kabisa kunitibua.
Ah, sisi tena tumekuchanganya.
Mmenizidisha kunitibua kwa sababu mimi nilijua mtakuja kesho. Sasa leo kilichowaleta nyie ni kitu gani? Mnataka mambo ya haraka haraka, mambo mazuri hayataki haraka.
Ah, aisee tusamee.
Mimi mwenyewe mbona nimekaa siku 7 nimevumilia, mwanangu yuko tumboni mwa nyoka. Lakini si nimekuwa mvumilivu. Leo naona Mungu anaweza akanipa kicheko leo nikacheka. Sasa nyie mnakuja leo kutafuta nini kama sio viherehere?
Ah, Mama Hasani, kwa hili unamhusisha tena na Mungu. Mungu akupe kicheko wakati uliyafanya mwenyewe.
Mungu unamtaja sehemu yoyote. Mungu haangalii wingi wa dhambi zako. Lakini Mungu tunamtaja, maana tulishamtaja kuanzia tukiwa tumboni. Tutaendelea kumtaja tu. Hata kama natenda matendo mabovu yasiyowapendeza wanadamu, lakini kwa Mungu yanaweza akawa yanampendeza na akanibadilisha.
Lakini Mama Hasani, mara ya mwisho sisi tulikukuta chumbani uko na mambo yako unayafanya. Na saa hizi tumekukuta nje. Yale mambo yako ulishamaliza au bado na vitu vinaendelea kimya kimya?
Mambo gani nishayamaliza? Mambo bado. Hivi unanielewa? Kesho ndo mambo yote hadharani.
Siku zile ulikuwa chumbani unasema kuna vitu vyako unavifanya, kuna madawa yako unaweka sawa, ukasema kwamba leo mmenibahatisha nipo naweka vitu vyangu sawa. Je, vile vitu ulikuwa unaviweka sawa ndio umemaliza? Maana leo tumekuta nje, eh?
Hapa ndo nilikuwa nataka niingie ndani nikafanye mambo yangu. Sasa wewe umenidaka hapa na mimi leo sitaki kuwaingiza ndani, hamruhusiwi kuingia ndani.
Siku ile tulipambana tukaingia ndani Mama Hasani. Leo naamini tutaingia tu madam tumekukuta nje, tutaingia na wewe ndani tupige story zaidi Mama Hasani. Au unatuambiaje mama yetu?
Sasa kama unataka kupambana, pambana uingie humo ndani. Yaani ninachotaka kukwambia wewe si mwanaume unataka kupambana kuingia humo ndani. Sasa wewe nenda kaingia, alafu mimi nafungua ule mlango wa joka. Mwanangu anatapikwa, unamezwa wewe.
Amekuwa hayo tena Mama Hasani?
Sasa nisemeje kwa sababu wewe unaanza kunitibua.
Bana, mtazamaji, leo tumegonga mwamba. Leo haturuhusiwi. Nadhani leo hamna chochote tutakachokipata kutoka kwa Mama Hasani. Sasa Mama Hasani, unawaambiaje sasa hao watazamaji, wajiandaeje sasa kwa kumpokea kijana wao Hasani?
Nawaambia tena waache midomo. Kuna watu wanaongea sana, oh mama mtu mzima umemtoa mtoto wako kafara sijui nini na nini.
Waache midomo tena.
Alikuwa anatafuta hela, na wewe kama unakuwa kumtoe. Na kama swala la Hasani wasubiri kesho watamuona.
Lakini Mama Hasani, mbona zile pesa hatuzioni?
Kwa hiyo pesa unazitaka za kwako. Za kwako?
Hatuone tu hata matumizi nini, kiti tunaona ni kile kile, mavazi. Anyway, si mimi nisikuchambe sana Mama Hasani.
Wewe unatafuta vichambo kwangu mimi. Sasa mimi nitakusuuza. Unachokitafuta mwana kulitafuta mwana kulipata. Yaani nitakusuuza, utaondoka pa mweupe.
Wewe ni ndugu yetu Mama Hasani, usije ukatugeuka bana.
Sasa kama unatafuta undugu kwa lazima kwangu, mimi sio ndugu yako. Naona kama unaleta ubaibai sasa hivi.
Bana, Mama Hasani leo hana mudi leo. Leo Mama Hasani amekasirika sana. Mama Hasani, sasa tuahidi wewe siku ya kuja sasa. Tusije tukakurupuka ukatugeuza tena. Tuje lini Mama Hasani?
Sirudii. Ishaisha hiyo. Kesho.
Kesho.
Ishaisha.
Bana mtazamaji, mambo ni kesho. Kesho ndo mambo. Endelea kuwa pamoja nasi. Asante.